Karibuni sana, kwanza tuwafahamu vizuri. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Hidaya Haonga, ni mratibu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu mkoa wa Dodoma.
Karibu sana Hidaya. Karibu Hidaya. Karibu dada.
Asante mtangazaji. Kwa majina anaitwa Esther Samuel Majani. Mimi ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wanawake kutoka Mutual Generation Organization, iko hapa hapa Dodoma.
Karibu sana.
Asante.
Tuko na watu sahihi kabisa. Kungwi, tuanze na tukio lipi? Tuna matukio mangapi toka tarehe 25 tulivyozindua zile siku 16 za kupinga ukatili?
Naona kama inaongezeka.
Leo siku ya 6 katika siku zetu 16, leo siku ya 6
Naona yanaongezeka tunayoyafahamu, lakini kuna mengine hatuyafahamu, lakini tunayoyafahamu naona kama vile mambo yanaongezeka.
Siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, na tumekuja leo na swala zima la msaada wa kisheria. Pengine wahanga hawa ambao wanafanyiwa ukatili au mhanga ambaye amekumbana na ukatili, vitu gani vya muhimu ambavyo anatakiwa kuvizingatia hasa katika kutafuta msaada wa kisheria?
Asante ndugu mtangazaji. Inategemea na aina ya ukatili aliyofanyiwa huyo mhanga. Tuchukulie ambao nadhani unahitaji zile kufahamu alau zile ABC. Labda mtu amebakwa kwa maana ya mtoto, maana tupo katika wiki ya wanawake pamoja na watoto. Na tuzungumze pia na watoto, naona kidogo tunakuwa hatuwazungumzii sana.
Mm.
Tumekuwa tunazungumza sana kuhusu wanawake. Kwa hiyo kwa mfano mtoto ambaye amebakwa, kitu cha kwanza ambaye mzazi, mlezi au ambaye anakaa na mtoto anachotakiwa kufahamu, hatakiwi kumsafisha kabisa. Pale pale wa moto wa moto akiwa bado ipo katika ile ya kubakwa au akipata taarifa ampeleke hospitali ili waweze kupata vithibitisho vya awali kwa ajili ya hatua inayofuata ya ushahidi. Lakini pia kumpeleka kwa maafisa ambao wamepewa mamlaka na serikali, kwa maana anaweza akawa afisa ustawi kama yupo jirani na afisa ustawi, kwa sababu katika mazingira ya vijijini hakuna ofisi zote kuna maafisa ustawi. Kwa hiyo kwa vijiji anaweza kupeleka kwa baada ya kutoka hospitali kwa afisa mtendaji, lakini akaweza la sababu yule mtoto lazima apate msaada wa kisaikolojia kwa maana ya counseling, na mzazi mwenyewe, kwa sababu wote wanakuwa katika hali ya taharuki, mzazi pamoja na mtoto. Lakini vile vile kuripoti polisi baada ya kwenda hospitali, anaweza akaenda kuripoti polisi na wakamweleza taratibu, ikiwemo kujaza ile PF3, zikiwa ni hizo huduma za awali. Kwa hiyo tusikimbilie kuwaogesha watoto. Kina mama wengi lazima atakimbiza kumuosha mtoto wake au mwanamke, kwa sababu na wanawake pia wanabakwa wengine. Anaweza kukimbilia kuoga. Kwa hiyo unatakiwa uende vile vile ukiwa katika ile hali ili waweze kupata ule ushahidi, kuchukua vinasaba na hatua za mwanzo zitasaidia huko mbele katika kukamata mtuhumiwa na kuweza kupandishwa kizimbani. Lakini vile vile tukiangalia ukatili wengine kama kupigwa, mtu amechomwa, labda mwingine amefanyiwa ukatili mwingine wowote wa kisaikolojia makazini, labda ametamkiwa maneno ambayo yamemdhalilisha ule utu wake. Nayo tunahamasisha watu wengi wanakaa kimya. Kwa hiyo tunahamasisha waweze kwenda kutoa taarifa katika ofisi sahihi. Baadhi ya maofisi wanakuwaga na utaratibu kwamba ndani ya ofisi kama mtu kafanyiwa ukatili wa aina yoyote aende kutoa taarifa kwa nani. Lakini pia kuna vyombo vya dola vya serikali tunavyovifahamu. Kama huna imani unaweza ukaenda pia polisi, ofisi za ustawi, kuna madawati haya ya polisi pia kwa ajili ya kwenda kutoa hayo malalamiko. Asante.
Haya, inawezekana pia na wewe hapo ulipo unayetusikiliza kwa sasa hivi, kwa namna moja au nyingine unapitia changamoto ya ukatili au umeona mtu anapitia changamoto ya ukatili, hujui ni namna gani basi unaweza kumsaidia, kwa sababu kuna mwingine anamshuhudia lakini hajui amsaidieje, au hajui amwambie labda nenda sehemu gani uweze kuondokana na ukatili ambao wewe unaopitia. Tuchukulie kwa mfano ukatili wa mzazi kutelekeza watoto, msaada wake anaweza kuupata wapi?
Okay, swala la mzazi kutelekeza watoto kwanza kisheria ni kosa kisheria. Sheria ya mtoto imetaja mwaka 2009 Kwamba kila mzazi ambaye atatelekeza mtoto wake kwa maana kutompa mahitaji yake ya msingi atakuwa amefanya kosa kisheria. Kwa hiyo afisa ustawi amepewa mamlaka ya kusikiliza malalamiko ya aina hiyo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kukimbilia kabla hata kwenda polisi na sehemu zingine ni kwa afisa ustawi wa wilaya ambayo ipo kwenye eneo la wilaya yake husika, akaweze kutoa hayo malalamiko. Saa nyingine maafisa ustawi huwa wanawaita wazazi wote wawili na kuzungumza nao, lakini pale ambapo kunakuwa na hakutakuwa na maelewano au baba bado hataki kutoa matunzo kwa mtoto wake, afisa ustawi anaweza kwenda katika hatua inayofuata zaidi.
Unataka kusema jambo?
Ya, pia kuna organization mbalimbali ambazo zinahusiana na haya masuala ya wanawake na watoto katika swala la ukatili. Nakumbuka nikiwa nyumbani, wakina mama wengi waliokuwa wanafanyiwa ukatili mara nyingi walikuwa wakienda Kivulini, na Kivulini. Labda unakuta wakati mwingine baba na mama wametengana, alafu sasa kuna ugomvi wa watoto. Kila mtu anang'ania mtoto, anamtaka mtoto, au mtoto wakati mwingine baba anamfanyia ukatili, mama aende wapi? Mama unakuta anaenda pale Kivulini, wanamsikiliza, wanampatia utaratibu bora. Kama in case inatokea labda pale alipo mama si karibu sana na labda na kwenda polisi au sio karibu sana na, lakini organization iliyoko pale ni hiyo nanili Kivulini. Mbali na hapo pia yapo majukwaa ya wanawake ambao waga mara nyingi waga wanayatoa. Kuna vipindi mbalimbali, mfano hapa Dodoma jukwaa la wanawake huwa linatolewa na tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka huu litakuwepo jukwaa la wanawake hapa katika ukumbi wa Hotel 56. Wanaelezea kabisa, wanakuambia ukipata shida kama hii ya ukatili unafanya nini, uende wapi, ufikishe taarifa zako kwa nani. Maana unakuta wakati mwingine mtu anafanyiwa ukatili lakini anaogopa ataenda wapi. Kwa hiyo ukifika pale kwa wakazi wa Dodoma, unaweza ukafika pale ukapata elimu na ukawasaidia watu wengine ambao huenda hawatusikilizi kupitia redio sasa hivi. Yeah.
Haya, kote huko ni sehemu ambayo unaweza ukapata msaada na hizi siku 16 za kupinga ukatili zimeambatana na wiki ya sheria msaada wa kisheria.
Msaada wa kisheria.
Pengine katika huo msaada wa kisheria ni vitu gani ambavyo mnavitoa zaidi? Ni vitu gani ambavyo labda ni msaada kwa hawa watu ambao watafika, na ni wapi afike ili apate hiyo elimu?
Okay. Asante. Uzuri ni kwamba mkoa wa Dodoma, ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na wadau ambao wapo mkoani mkoa, tumekuwa tunakaa vikao vya kupanga namna ambavyo tutatoa msaada wa kisheria katika hii wiki ya msaada wa kisheria ambayo inaanza tarehe 5 na kilele ni tarehe 10 mwezi wa 12. Na kati ya mipango tuliyopanga ni kwamba kuweka kambi kwenye wilaya zote ambazo zipo ndani ya mkoa wa Dodoma. Tunaweka kambi kwa maana kuwafata, tukiangalia watu wengi waathirika au ambao wanahitaji msaada wa kisheria wapo katika maeneo ya mbali ambao hawawezi kuwa na wakili ili kuweza kumsaidia katika hayo masuala kwa maana ya kulipa ada. Kwa hiyo tumejipanga kwenda wilaya zote na tutajigawa kwenye timu tukiongozwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma pamoja na wadau wote ambao wapo kwenye hiyo mipango, na tutakuwa tunatoa msaada wa kisheria bure kwa maana bila malipo yoyote katika hayo maeneo. Lakini zitatolewa taratibu zaidi kufahamu tulikuwa tunafikiria tuweke kambi wapi, ama kwenye ofisi za wakuu wa wilaya ama katika zile sehemu ambazo tunaona watu hawawezi, wanapata ugumu sana kufikia huduma. Kwa hiyo hilo tutaweza kulikamilisha, lakini hiyo ni mipango ya awali. Lakini mbali na kupitia hiyo wiki ya msaada wa kisheria, tuna ofisi wadau wote ambao wanashiriki tawi la Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na wadau wengine wana ofisi zao kwa hapa Dodoma, ambapo watu wanaweza wakaja mbali hata ya hii wiki ya msaada wa kisheria kuisha, wakafika kwenye ofisi zetu na tukaweza kuwapatia huo msaada wa kisheria, kwa maana ya zile hata pia zile kesi ngumu tunafanya uwakilishi mahakamani. Lakini mahakama ya jumuishi ya Dodoma kuna chumba maalum pia cha msaada wa kisheria ambacho Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na TAWLA tunashirikiana, tunatoa msaada wa kisheria pale kila siku, siku za kazi. Kwa hiyo mwananchi kama hawezi kufika kwenye ofisi anaweza kufika pale mahakamani na akauliza chumba cha msaada wa kisheria akafikishwa kwa ajili ya kupata huduma. Labda kama mwenzangu anataka kuongezea.
Mimi ningependa tena pia kuongezea hapo. Mbali ya kwenda katika organization hizo au kwenda ustawi wa jamii, lakini pia wananchi na wasi tuwage tunasikiliza hata zile redio.
Kuna vipindi mbalimbali ambavyo vinarushwa vinakuelekeza. Kama sasa hivi hapa mkufunzi hapa ameelezea kwamba ukipata tatizo kama hili, nenda mahali fulani, nenda mahali fulani, nenda mahali fulani. Hata kama huna television basi kuna redio. Aya, hauna redio lakini kuna mitandao ya kijamii ambayo wanaposti kule katika mitandao ya kijamii. Tufuatilie, tusiwe watu wa kuingia kwenye mitandao ya kijamii afu tunafuatilia mambo mengine ya kipuuzi. Tufuatilie vitu vya muhimu ili viweze kutusaidia. Ndio.
Hilo ni muhimu sana Kongwe, maana mitandaoni tunaingia wengi, lakini je, kuna mtu anaingia hata kule akasema hebu ngoja
Kuna mwingine aingia haoni chochote, lakini redio
Kabisa.
redio anasikiliza na wanaelewa.
wanasikiliza. Na kuna wengine matukio kila siku yanatokea, lakini hawatoi taarifa, wananyamaza kimya.
Na madhara yake pia wanajua.
Naam.
Nikinyamaza leo, kesho yataendelea, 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 na mwisho naweza nikapitia madhara mengine makubwa zaidi. Tuchukulie ishu ya pengine ukatili wa kiuchumi. Maana ni moja kati ya tatizo ambalo kwa Dodoma, Kidodoma Dodoma lipo sana. Nachuma mimi kwa asilimia ngapi, sijui nazalisha mimi kilimo kwa asilimia ngapi, alafu mwenzangu yeye mwisho wa siku kikishakuja nyumbani sasa yeye ndo msimamizi mkuu. Ishu kama hii, mwanamke ambaye labda amepitia changamoto kama hii katika msaada wa kisheria, pengine ni vitu gani ambavyo anatakiwa kuzingatia kuhakikisha kwamba na yeye anapata haki yake ya msingi?
Sawa, asante. Na ni kweli ukatili wa kiuchumi ni swala ambalo linakuja kwa juu sana. Hata ukiangalia wanawake wafanyakazi wengi, baadhi, sio wanaume wote, baadhi ya wanaume anakuambia nimekuoa, mshahara wako ukipata unaweka hapo mezani, yeye ndo anapangia matumizi. Wapo baadhi ya wanawake wengine wanakuja hata pia ofisini pale wakilalamika hayo maswala. Na tukiangalia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza kwamba mtu yoyote ana haki ya kumiliki mali au kumiliki kile kipato chake ambacho anakipata.
Ndio.
Kwa hiyo imeainisha hivyo kisheria. Lakini nadhani kutokana na mila na tamaduni, lakini na tabia tu ambazo baadhi ya wanaume wanazo, kwa sababu yeye ndo ameoa huyo mwanamke, anadhani ameoa pia na uchumi wake na kipato chake na kila kitu. Na kwa mfano katika kilimo unakuta mwanamke pengine ndo amechangia kiasi kikubwa sana kuanzia usimamizi, kuna mbegu inapandwa hadi kuvuna. Ukishavuna mavuno yako pembeni, sio yamewekwa mezani, basi ndo mwanaume anaanza kuonekana hapo sasa, kwa yeye ndo atafute masoko na akishapata hela anaondoka na hiyo pesa yote, akirudi mifuko mitupu.
Yale ya Msanga.
Kwa hiyo mwanamke aliteseka na watoto saa nyingine kwenda shambani au kufanya biashara fulani, lakini mwishoni mwanaume ndo anakuja kumalizia hivyo. Kitu kikubwa ninachoona mimi kinaweza kikasaidia, mbali na kwamba tunajitahidi sana kwenye radio, TV kutoa elimu kwamba mwanamke naye ana haki yake, ni haki yake ya msingi hiyo, kumiliki mali, lakini pia na kipato chake yeye mwenyewe kuamua anataka kukifanyia nini bila kuingiliwa na mtu yoyote. Endapo tu labda kutakuwa na makubaliano, mume na mke wamekaa pamoja, mimi napata hichi na wewe unapata hichi, au mavuno yetu ni haya, wanapanga tangu mwanzo, okay, hii hela kiasi fulani tutanunua hichi na hichi, hivyo ndio inavyotakiwa iwe. Lakini mara nyingi inakuwa sivyo. Mara nyingi kwa sababu ya kupunguza labda ile mlolongo wa kwenda kulalamika labda mahakamani, huwa tunamuita. Akija mwanamke kulalamika hivyo, tushai kupata kesi ya namna hiyo. Anakuja mwanamke kulalamika, tunamuita mume wake, tunakuomba ufike kituo, tuna masuala fulani ya kuzungumza. Kwa hiyo mara nyingi tunazungumza naye kwa maana ya kupatanisha. Tushai kufanikiwa kesi moja ambapo mwanaume kweli aliona na yeye amekosea. Kwa hiyo hakuwa amefika mbali kwamba zile hela akaweza kuzitumia zote katika masuala yake yote. Kwa hiyo aliweza kukubaliana, ilikuwepo kabisa makubaliano kiasi fulani kitaenda katika masuala ambayo yeye na mke wake wamekubaliana kuyafanya. Kwa hiyo haya masuala yanatokea na nadhani elimu izidi kutolewa zaidi. Unajua wanawake tumekaa saa nyingine baadhi wamekaa kinyonge kwa sababu ya zile tamaduni na ile amesha, tulikuwa tunazungumza mwanzo, tangu anaolewa anaambiwa huyu ndo mume wako, unatakiwa umtii, umsikilize, lakini hawampi zile tips chache ABC kwamba kuna masuala mengine ukiona anaenda sivyo usikubali, hapana, kataa kabisa. Kwa hiyo hivyo vitu havipo. Kwa hiyo tutumie hizo nafasi kuzidi kuwafikia na wanawake wengine. Sasa hivi wanawake tunakutana katika mambo mbalimbali, kuna vikoba, kuna masuala mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo mbali na kuzungumza masuala ya hela, tuwe tunaelimishana na kuwezeshana pia katika haya masuala na kupeana moyo, kupeana nguvu, kufuatilia. Naamini kama kuna mtu nyuma yako anasema usikubali, lazima nitakusaidia. Wanawake tushirikiane. Tukiwa na huo umoja itasaidia.
Itapunguza kwa kiasi kikubwa haya maswala.
Lakini nadhani ni wachache wanawake ambao anafanya shughuli zake afu akamwambia mwisho wa mwezi weka hela mezani. Wachache sana kwa sasa hivi. Na labda wa vijijini ndio ambaye anafanya kazi yake alafu mwisho wa mwezi mume mwambie weka mshahara wako hapa.
Ndio. Na inaenda kunywa pombe.
Lakini sio hapa. Mimi binafsi siwezi.
Kwa kweli.
Siwezi. Kwa nini? Pesa ni yangu.
Ndio.
Unaona? Kupanga matumizi ni mimi mwenyewe. Ya kwake yangu. Ya mimi nawaambia kila siku. Ya mume ya kwenu wote.
Wote.
Na ndio maana naambia wanawake kila siku, tafuta cha kwako. Hata kama upo kwenye ndoa, cha kwako binafsi kitafute. Hata kama kuna uwezekano una pesa ya kwako jenga. Mtakaojenga wewe na mume ya kwenu wote. Wanaume sasa hivi hawatabiriki.
Kweli.
Hawatabiriki hata kidogo.
Ni kweli, labda kwa sababu pia tayari una confidence, una exposure mjini, na kwa kiasi kikubwa kwa maeneo ya mjini inawezekana wapo, hatujafanya tafiti kwa kiasi kikubwa, lakini bado kuna wale wachache, na hasa pia vijijini
Kabisa.
Sawa sawa.
unaposema wapo. Kwa hiyo na wenyewe tuwe nao sawa, wafikie huko.
Msanga imetokea Msanga huko hivyo hivyo. Walijieleza sana, sema tunalima lakini pesa zote mwanamume anachukua kwenda kunywa pombe. Lakini kuna mwingine mwanamke alikuwa mjanja, sasa mimi simpi. Ugomvi sasa hapo. Sasa mimi pesa mimi sitoi. Msanga tu hapo.
Ni kweli.
Lakini pia tusiwasahau kuna wanawake wengine hawajaolewa lakini wanakumbana na changamoto katika ajira kule.
Zipo.
Kabisa, unafika pale unaomba, unahitaji ajira, lakini bosi anakuambia yani kupata hapa ajira ni mpaka yani ukubali kufanya rushwa ya ngono.
Hiyo imo.
Inakuwa ni changamoto. Pia kuna wanawake wengine unakuta ameolewa katika familia fulani, lakini bahati mbaya mume wake akafariki. Mwanaume amefariki lakini ameacha mali nyingi sana. Zile mali ni kwa kawaida ni za mwanamke.
Ndio.
Ni mwanamke kabisa anatakiwa achukue zile mali. Lakini ndugu wanasimama kidete, wanataka zile mali anyang'anywe mwanamke.
Baadhi wapo hivyo.
Wanang'ang'ania kabisa. Tena mwingine unaweza kukuta wakati mwingine wasikunyang'anye zile mali, ila wakakulazimisha basi uolewe na ndugu yake na mwanaume, au ndugu yake anaweza kuwa mdogo wake au kaka yake, ukalisiwa, kitu ambacho kwa kweli sio kizuri.
Ukarithiwa.
Hata mimi wakiniambia leo leo Esther tunataka tukulisishe kwa mwanaume, kwa kweli siwezi.
Haiwezekani kwa sababu hayuko moyoni kwako.
Siwezi kabisa, na haukumchagua. Kwa hivyo wanawake ambao wanapitia hizo changamoto, jamani, wanawake wenzangu, jamani, mje kwenye vyombo vya dola tusaidie, kwa sababu ukinyamaza leo nani atajua?
Hebu waambie waje wapi sasa?
Yaani
Maanake wanawasikiliza sasa hivi na wanawaangalia.
cha msingi unaweza, kama alivyoelezea madamu hapa, unaweza ukaenda moja kwa moja kwenye ofisi za serikali za mtaa zipo kwenye majumba yetu tunapoishi.
Naam.
Ukishindwa kwenda ofisi ya mkoa, nenda Kivulini kama ipo jirani yako. Ukishindwa hapo, nenda ofisi za serikali hapo Dodoma mkoani. Unaweza ukaenda ukakutana na maafisa wa ustawi wa jamii wakakuelezea, wakakupa taratibu zote. Akia nani, huu ukatili kwa kweli hapana, tuzuie.
Mimi nadhani huko kwenye ofisi zingine sawa. Lakini hawa mtaani mitaani kwetu tutakoishi hao.
Lakini pia mtu unatakiwa uwe balozi. Ukiona kitu akijanifika mimi, lakini umekishuhudia kile kitu, yuko mwenzangu pale, mimi ninaweza nikaenda kutoa taarifa, nikatoe taarifa naomba jamani, kuna tukio fulani limetokea mahali fulani, jamani tunahitaji msaada wa kisheria hapa kwa haraka, la sivyo huyu mtu tutampoteza.
Yuko mwenzio. Sawa sawa.
Utakuwa umesaidia.
Na wengi huwa wanaogopa sana kutoa. Wanajua kabisa kama nyumba fulani kuna moto unawaka. Nyumba fulani kuna shida fulani ipo, huyo mwanamke mtoto yuko hivi na hivi, lakini mtu anaogopa kwenda kutoa taarifa.
Ndio. Sasa hapo na penyewe inakuwa ni changamoto tena kubwa sana, kwa sababu wewe ukinyamaza leo, kwa kweli hata ile damu kama umeishuhudia kabisa mwenyewe mtu amefanyiwa hivi, bado utadaiwa. Kwa hiyo bora tu uzungumze
Waswahili wanasema nafsi itakusuta kila siku.
kabisa.
Kwa kumalizia sasa.
Tunaelekelekea ukingoni, na wakati huo tulikuwa na mkasa mmoja hapa kabla hamjaingia kuhusiana na mwanaume ambaye mwanamke kamtelekezea watoto, na wakati huo wale wote watoto wawili wana tatizo, ni watoto wenye ulemavu, na yeye kwa kazi zake anazofanya za ulinzi kidogo inakuwa ni changamoto, huku malezi ya watoto, huku tena kazini kwa ajili ya kutafuta. Lakini tunaona pia ndugu wamemkubali mtoto mmoja ile ambaye anamwona afadhali, lakini huyu mwingine abaki naye tena, hasa huyu ambaye ni mdogo kabisa sasa. Na ndugu kama wamekataa hivyo, jirani ambaye naye alikuwa anamsaidia saidia mume naye kampiga stop.
Ni mwanamke wa shemeji yake ndio mara nyingi alikuwa anawapeleka watoto.
Mume naye kapiga stop.
Sasa akawa anaomba ushauri, anashauriwaje?
Lakini pia dada zake wa damu toka nitoke pia aliwaomba, wamekataa kumchukua mtoto.
Mtu kama huyu tunamsaidiaje?
Na sio mbali, maili 2 hapo. Na namba zake za simu tunazo hapa.
Unasema mume wake amefariki?
Mke wake kaondoka, kamtelekezea watoto.
Yaani ilikuwa ni kawaida yake. Mwanamke anaondoka, anakwenda kufanya mambo yake, anakokwenda watoto anawaacha na yule mwanaume. Umeona? Baadaye anaomba msamaha, anarudi. Ikawa yani ndio kama vile kawaida yake. Lakini sasa kabisa.
Sasa ndo kaondoka kabisa.
Lakini pia watu wawili hawa, wa huyu huyu mwanamke mwenzetu ambaye kidogo na afya ya akili naona.
Okay. Mi ningeomba afike kitu ofisini kwetu, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na kwa sababu namba zake mnazo, nitaomba nimpigie kwa sababu naona ni special case ambayo inahitaji pia special attention
Ndio.
Sawa sawa.
ya ili tuweze kupata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na hivyo. Lakini kisheria ni kinyume kama tulivyosema, sheria ya mtoto imesema kwamba mtoto anatakiwa apatiwe matunzo yote na mahitaji yote ambayo yanastahiki kupewa, na pia wazazi ambao wanatelekeza watoto wao ni kosa kisheria na wanaweza akachukuliwa hatua. Kwa hiyo kwa msaada wa karibu, ningependa kupata mawasiliano yake na nitaahidi kumfuatilia aweze kufika ofisini tuweze kumsaidia zaidi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Haya, na kwa kuhitimisha kabisa, nini ambacho unawaambia wakazi wa mkoa wa Dodoma hasa tunapozungumzia swala zima la msaada wa kisheria?
Sawa, napenda niwaambie kwamba hii ni wiki ambayo tukiangalia ndani ya mwaka mzima miezi 12 ni wiki ambayo imeandaliwa na mkoa na kitaifa, inafanyika pia kitaifa katika mikoa mingine na zitakuwa siku 5. Kwa hiyo naomba niwahamasishe wajitokeze kwa wingi, kwa sababu katika hizo wilaya zote ambazo tutaweka kambi kutakuwa na wadau mbalimbali, kwa maana wanasheria katika mashirika mbalimbali, na tutakuwa tunatoa msaada wa kisheria hapo. Lakini mbali na hii wiki, endapo kama mtu atapitwa ndani ya hii wiki ya msaada wa kisheria, tumeshasema ofisi zetu na wadau tumewataja baadhi, wakiwemo TAWLA, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, lakini pia Mahakama Jumuishi ambalo ni jengo la kiserikali na ni maarufu, kuna chumba maalum cha msaada wa kisheria ambao unatolewa bure. Kwa hiyo wahamasike, wasikumbatie matatizo na kukaa nayo na kulia kinyonge, watoke waje na tutaweza kuwasaidia kuwapa msaada.
Kuna mtu kauliza ofisi zenu ziko wapi?
Sawa, ofisi za Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu zipo Area D, mtaa wa Chimuli, jirani na Kanisa la Mungu. Lakini pia tuna namba za ofisi, sijui zitaruhusiwa.
Ehe. Aswa zitaje tena, taje kwa taratibu kabisa.
Afadhali utaje hizo, itakuwa rahisi.
Sawa sawa. Kachache.
Haina shida.
Haya, utatajiwa hapa namba kwa unayehitaji msaada wa kisheria. Kama uko hapa mjini, unaweza pia kufika katika maeneo tajwa ambayo yameainishwa hapa. Unaweza kufika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, unaweza kufika TAWLA, unaweza kufika ofisi za ustawi wa jamii, unaweza kufika dawati polisi pale. Kote huko unaweza ukapatiwa huduma hiyo ya msaada wa kisheria. Lakini Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu wanatoa namba yao hapa kwako wewe ambaye utakuwa unahitaji kufika katika ofisi zao iweze kuwa ni rahisi zaidi.
Sawa, namba yetu ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na ni namba ya mkononi ni 0655 444 828.
Rudia.
Ni 0655
Ndio.
444 828 na inapatikana kuanzia saa 2:30 hadi saa 11.
Haya, asante sana Mucho Generation kwa kuhitimisha.
Asante.
Kwa kuhitimisha, mimi labda niwakaribishe katika siku ya tarehe 11 mwezi wa 12 hapo katika hoteli ya 56. Tunawakaribisha wote wanawake, please jamani, wanawake, wadada wote tunawakaribisha katika siku hiyo, kwa sababu katika siku hiyo na ni wataweza kujifunza vitu vingi sana. Tutakuwa na masomo mbalimbali, hasa kuwasaidia vijana na wanawake kujikwamua katika suala la uchumi, wasije wakawa wananyanyasika katika masuala ya uchumi, katika masuala ya uongozi. Pia tutawasaidia wanawake waweze kupata ile afya ya akili, I mean elimu ya afya ya akili, kwa sababu afya ya akili sasa hivi imekuwa ni changamoto sana, sio kwa mama, sio kwa baba, sio kwa watoto, imekuwa ni tatizo kubwa sana.
Elimu.
Kwa hivyo niwakaribishe tu waje, wasogee kabisa. Nina namba hapa pia.
Jukwaa la wanawake.
Yes, namba unaweza ukawasiliana na sisi kwa hii hapa namba.
Watakuwa pale 56 tarehe 11 mwezi wa 12, jukwaa la wanawake, karibu msemezane na wanawake wenzenu.
Yeah. Namba ziko hapa. Ndio, kuna namba hapa ya mkurugenzi wa hii Mutual Generation ni 0752 03 29 85. 0752 03 29 85. Ukifika hapo kwa kweli utajionea mwenyewe.
Haya, sisi tunasema asante sana, tunahitimisha hivyo mezani leo.
Dodoma TV tunasema asante.